Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 2 mwezi wa 7 2024, juma la 13 mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 3 aya kwanza hadi ya 8 na aya 4 na sura ya 4 aya 11 hadi 12. Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 8 aya 23 hadi 27. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 8 aya 23 hadi 27. Yesu alipanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msuko msuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha, wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakaamka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Wapendwa wasikilizaji, masomo yetu ya siku ya leo yanatualika kuwa pale tunapopatwa na changamoto za kimaisha na changamoto za kiimani, kimbilio letu liwe ni Yesu Kristo, kwa maana yeye ana nguvu na uweza wote wa kutuliza dhoruba, kuponya magonjwa, kutufariji katika mahangaiko na kutuinua kutoka katika udhaifu wetu. Kutoka somo la Injili ya leo tumesikia kuwa Yesu Kristo yupo chomboni pamoja na wafuasi wake na anatuliza dhoruba. Katika simulizi hii kuna mengi ya kujifunza na kutafakari, kwani Kristo Yesu anatualika na kutafakari juu ya maisha yetu, hasa pale tunapopatwa na shida mbalimbali, tumkimbilie yeye aliye msaada wetu. Ni ukweli usiopingika kwamba sisi tulio wengi huwa tunamrudia na kumgeukia Mungu pale tunapopatwa na changamoto mbalimbali za kimaisha. Ni kwa sababu hatuna imani iliyothabiti kwa Mungu, kama ambavyo mitume walikosa imani kwa Bwana wao hadi walipohitaji msaada wake. Sisi nasi leo katika jamii tunakumbwa na muondoko huo huo wa mitume. Kwetu sisi Wakristo wa leo tujiulize, ni mara ngapi tunakosa muunganiko na Mungu mpaka pale tunapokuwa na shida? Au je, kwa nini mabaya yanawapata hata na wale ambao wanampenda Mungu na asiwaokoe? Ndugu zangu, kimbilio la Mungu ni kimbilio la wote. Na hivyo tukumbuke kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo tusiogope kuwa na Mungu wakati wote wa maisha yetu. Rejea Zaburi ya 46 aya ya kwanza. Wapendwa, nasi tupo safarini pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo katika chombo ambacho ni kanisa, na hata wakati mwingine kanisa hili linapatwa na dhoruba kali na mawimbi. Chombo hiki, yaani kanisa, ndiyo dunia ambayo kwa sasa tupo katikati ya bahari, yaani dunia iliyojaa na kutawaliwa na usasa, utandawazi, maendeleo ya sayansi na teknolojia, harakati za kuhalalisha na kutafuta haki kwa masuala ambayo yapo kinyume na amri au maelekeo ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, harakati za kuhalalisha ndoa ya jinsia moja, kifo dini au euthanasia, utoaji mimba, kubadilisha jinsia, uzalishaji na utengenezaji wa watoto katika maabara. Pia kuna mambo yanayogusa jamii kama vile ubaguzi wa rangi, ukabila, utaifa, udini, ulimwengu uliotawaliwa na vita, chuki, manyanyaso, ukandamizaji na tabaka la chini, na mambo mengine mengi ambayo kwayo heshima na utu wa mwanadamu unadidimizwa. Kwa mfano, biashara haramu ya mwanadamu, utumikishwaji wa watoto, ukatili wa kijinsia pamoja na mauaji ya watu wasio na hatia. Wapendwa, hayo yote ni mawimbi na upepo unaoipiga dunia kwa kasi kubwa sana. Mawimbi na upepo huo vinalipiga na kulikumba kanisa. Kwa hiyo nasi kama wafuasi wa Yesu tupo katika hali ya hatari kwa sasa, karibu sawa na yale mawimbi yaliyowakumba wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo walipokuwa katikati ya bahari. Tunachopaswa kufanya kwa sasa ni kumwita Bwana wetu Yesu Kristo na kumjulisha kuwa tupo hatarini, nasi tupo karibu kuangamia, ili Kristo atusaidie katika changamoto zinazotukumba, kama walivyofanya wafuasi wa Yesu pindi walipokutana na changamoto katikati ya bahari. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa nguvu na uwezo wake anaweza akatuliza hali ya hatari tuliyo nayo kwa sasa katika mitazamo na maelekeo ya ulimwengu wa nyakati hizi, kwani kwa Kristo Yesu kuna utulivu na faraja. Na wakati tunapokuwa na mlipuko wa mateso, kuna amani na usalama kwake. Dhoruba zinazotupiga na kutaka kung'oa misingi ya imani yetu ya Kristo husimamisha dhoruba hiyo, kwani yeye mwenyewe alisema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 hadi ya 30. Hakuna mbinu nyingine ya kumwita Bwana wetu Yesu Kristo isipokuwa kwa njia ya kufunga, kusali na kufanya toba kwa imani kubwa ili tupate kuokolewa kutoka upotovu wa ulimwengu huu. Na pia tutaweza kuwa na muunganiko mzuri. Rejea kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya 12 hadi ya 17. Wapendwa, matokeo ya harakati za ulimwengu wetu huu uliojaa na utandawazi na usasa ni kuangamia milele. Na haya yameelezwa kutoka somo la kitabu cha Nabii Amosi sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 8 na sura ya 4 aya 11 hadi 12, ambapo Mwenyezi Mungu ameeleza kuwa anawafahamu watu wake tu na anawaasa na kuwaalika kuwa wafanye mabadiliko, vinginevyo atawaangamiza wote kama alivyowaangamiza watu wa miji ya Sodoma na Gomora. Wapendwa, tumwombe Mungu atutie nguvu na atujaze neema ili tuweze kushinda ulimwengu huu kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyoshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Marceli Kwaang kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.